Tujifunze, kujifunza hakuna mwisho. Wabunge wote duniani kote, hata mkiona wanapigana ndani ya bunge, lakini uzalendo kwa nchi yao ni mkubwa sana. Yaani hilo, wewe nenda mahali popote, mbunge yeyote mtakayekutana, msemee vibaya nchini kwake, mtapigana huko huko. Kwa hiyo swala la uzalendo linaloombwa kila siku, jamani, sio hiari. Kama wewe ni Mtanzania, uzalendo unakuwa ni namba 1, kwa sababu ni nchi yako, ni nyumbani kwako, utakaa wewe, watakaa kizazi kinachokuja na nchi yako. Kwa hiyo uzalendo katika nchi yako, ukiwa mbunge uwe mfano na watu wengine waweze kuona kwamba huyo ni kitu cha maana. Huwezi kama mbunge ukaa mahali pengine ukaanza kuzungumza nchi yako vibaya kwa mtu mwingine. Hiyo ni kitu. Hata wanaokusikiliza hawakusifu, wanakudharau. Hawakusifu, wanakudharau. Angalieni nchi kubwa kama Marekani. Huwezi kuta Marekani anazungumza nchi yake ovyo. Hata kwa Marekani mweusi, hata kwa Marekani mzungu, hawazungumzi nchi zao ovyo mahali popote. Mliwahi kufanya kazi na Marekani utaona hiyo sifa. Kwa hiyo na sisi kama tukitaka kujenga nchi hii, uzalendo lazima kitu cha kwanza, kwa sababu nchi hii ya kwetu sisi wote. Kwa tofauti zetu za itikadi zisitugawe. Sisi ni Watanzania, hata kuwa na vyama vingi kama anavyosema ilianzishwa na bunge hili, ni sheria, sio kwamba ni hiari, ni sheria. Kuwa na vyama vingi ni sheria tuliyopitisha wenyewe hapa. Tena kuna kitu kimoja Chifu Chenge hakusema. Mara ya kwanza bunge linaanza hapa na vyama vingi, tulijiwekea kwenye kanuni zetu threshold iwe 26% ndio vyama vitambulike kama ni rasmi. Tulipoingia hapa hawakufika hiyo threshold. Ni wakati wa kipindi cha Mzee Msekwa ndipo tulibadili ile kanuni humu humu ndani, threshold ndio kawa 12.5 ndio tulikaa threshold angalau kwa accommodate wale walioweza kuingia. Kwa hiyo sio kwamba kuwa na vyama vingi jamani, ni mfumo tu wa kuweza kuendesha nchi, sio kwamba ni uhasama au ni kitu chochote. Ni lazima wote tupendane huku na huku, na ndivyo tutakavyoweza kujenga nchi yetu. Mheshimiwa Spika, kama nilivyosema, nataka muda wangu mwingi umwachie mzee wangu Msekwa. Mimi nimekaa naye miaka yote, ni mentor wa kwangu na mtu ambaye nilikuwa na mudimaya sana. Kwa hiyo nataka nitumie muda huu kuwashukuru waheshimiwa wabunge kwa kuweza kutusikiliza, kutusindikiza, kutupa heshima hii. Kwa kweli tunashukuru sana. Tunachoweza kufanya ni kuwatakieni heri mnakokwenda, kila mmoja wenu Mwenyezi Mungu amuone kila alichochangia katika kipindi hiki, amrudishie kile kinachostahili. Nawatakieni heri. Asante. Asante Mheshimiwa Spika.
Tunakushukuru sana Mama Makinda, umetukumbusha kwamba kwa kweli ni muhimu sana katibu wa bunge utake note wakati wa orientation ya bunge jipya hilo la 12, iko haja ya kuwaita wazee wetu hawa kuzungumza na wabunge wapya. Mama amegusa kwamba ni muhimu sana kwa wabunge kujifunza bila kuchoka. Kwa mfano tumetajia vitabu vya Mzee Msekwa vingi sana hapa, 20 na kitu, vyote viko maktaba pale. Ni wangapi wetu tumewahi kuvipitia? Ukipitia vitabu vile unakuwa mbunge mahiri kabisa. Lakini pia mama amegusia eneo la unyenyekevu, jambo ambalo tumepambana nalo kwa miaka 5 hii. Mbunge usipokuwa mnyenyekevu, wewe sio mbunge. Baadhi yetu walifikiri kuingia hapa ni ubabe na maneno ya ajabu na nini. Tulikuwa tukiambiana hapa, jamani jamani jamani. Ndio hili mama anatuambia, usipokuwa mnyenyekevu kwa wananchi, hivi wakupigie kura wewe nani? Kwa sababu ipi hasa? Ndio maana watu wamekaa miaka 40, siri ndio hiyo, unyenyekevu. Na kama wewe mnyenyekevu kwa wananchi, utakuwa mkorofi kwa spika au watu wengine? Haiwezekani. Ukishaweza kunyenyekea walio wadogo, basi utanyenyekea kila aliyebaki.
Pia ametuambia swala la uzalendo. Uzalendo kwa nchi yetu. Tusemane humu humu ndani. Piga sana ndani ya bunge, si katiba na kuruhusu. Lakini tukivuka tu mpaka wa nchi, lazima sote kwa pamoja tuisemee vizuri Tanzania. Bana, huwezi kuwa nchini hapa unaimba Tanzania, Tanzania, nchi yangu ni nzuri sana. Ukivuka mpaka unasema tofauti, haiwezekani. Kwa hiyo uzalendo ni muhimu sana sana sana. Na mengine yote ambayo ametuambia na ametukumbusha kwamba threshold ya upinzani hapa bungeni ili kuunda kambi ya upinzani ni 12.5%. Sasa hiyo 2020 huenda threshold hiyo isipatikane, sijui itakuwaje. Hiyo nimechomekea tu. Itabidi tutengeneze kanuni ambazo hazina kambi ya upinzani. Hiyo nimechomekea mimi. Tunakushukuru sana Mama Makinda. Acha kwenye mabunge ya wenzetu, na hasa kule ilikuanzia kule huko, walikuwa wanapewa sio joho tu, walikuwa wanapewa na kiti chake alichokuwa anakitumia kama spika, anaenda nacho nyumbani kama kumbukumbu yake. Ndio ilivyokuwa hasa. Lakini sisi tumeanza na hii sasa, tumesita kidogo. Lakini kiti cha mzee Msekwa kipo, kiti cha marehemu Sitta kipo, kiti cha mama Makinda kipo, na hiki mnachokiona hiki changu hiki hawakukalia wazee, kiko tofauti. Kwa hiyo bila kuona baadaye niende nacho Kongo, la nitashukuru kweli. Asante kwa hatua hiyo. Sasa nimuite Mheshimiwa mbunge mwenzetu MAGRETH Sitta azungumze kwa niaba ya mzee wetu Samuel Sitta. Mama Sitta, karibu sana. Karibu sana.
Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba kwa heshima na taadhima, kabla sijasoma yale niliyoandika kama neno la shukrani, kwa heshima uniruhusu, kwa kuwa jambo hili ni zuri la heshima, lakini pia linagusa hisia. Wako wenzetu waliotusindikiza sisi kama familia. Kwa ruhusa yako Mheshimiwa Spika, naomba nitambue uwepo wa watu wa Tabora na Urambo ambao wamejumuika nasi siku ya leo, ambao wapo hapa. Kwa heshima na taadhima, naomba waruhusu wakae. Naomba wasimame.
Naomba msimame wale mliotoka Tabora na Urambo tuwaone. Karibuni sana sana. Karibuni sana sana sana. Karibuni sana, karibuni.
Asante sana. Na nakushukuru ulitambua kiongozi wa msafara ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Hassan Wakasuvi. Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Job Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waheshimiwa maspika wastaafu, ndugu Stephen Kagaigai, Katibu wa Bunge, waheshimiwa mawaziri, naibu mawaziri mliopo, waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa kiongozi wa kambi ya upinzani bungeni, waheshimiwa wageni rasmi, wageni waalikwa wote mliopo, akiwepo pia kiongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa wageni waalikwa wote, mabibi na mabwana, salamu aleikum. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Spika, Rais wa zamani wa Marekani Abraham Lincoln aliwahi kusema kuwa kila mwanadamu anayo fursa ya kuacha historia ya kutukuka, iwe kwenye ngazi ya familia, iwe kwenye ngazi ya taasisi hata ngazi ya taifa kwa ujumla, ili mradi aongozwe na maono, ujasiri na imani ya kile anachokisimamia. Mwisho wa nukuu. Mheshimiwa Spika, kitendo cha asubuhi hii ya leo cha bunge lako tukufu kukabidhi majoho kwa maspika wastaafu sio tu ni cha kihistoria ndani na nje ya bunge hili, bali ni ushahidi wa dhati wa dhamira yako ya kusimamia na kutekeleza kwa vitendo yale unayoyaamini. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya familia ya marehemu Mheshimiwa Samuel John Sitta na spika mstaafu, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kutufikisha siku ya leo tukiwa wenye nguvu na afya kushuhudia tendo hili kubwa la kihistoria kwa bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,